Niaje ni vipi? Karibu sana Dozen Selection, karibu pia kwenye GetToKnow. Mimi naitwa Evans tu, nipo ready kabisa kudrop na story kibao ambazo zinafanya vizuri in and out of Tanzania right now. Cardi B ametoboa siri ya mahusiano yake pamoja na Offset. Amesema aliwahi kusogeza siku zake mbele ili tu akutane kimwili na rapa huyo kwa mara ya kwanza kule nchini Marekani. Kwenye kipindi kipi ambacho kinafahamika Untold Stories of Hip Hop cha mtangazaji ambaye anafahamika kama Agi, Cardi B alisema haikuwa rahisi kabisa kumkubali kwa mara ya kwanza kabisa Offset, na wakakutana kwa sababu alishaweka nadhiri kwamba hatokuja kutoka kimapenzi na msanii wa hip hop. Baada ya muda mrefu kupita, penzi lilikolea pasi na wao kugusana kimwili kabisa, na aliona dalili pengine penzi hilo lingepepea na alitaka kukutana kimwili na Offset. Sasa changamoto ilikuja ikawa ni moja tu kwamba Cardi B siku hiyo ambayo alikuwa anatamani kukutana na Offset alikuwa kwenye siku zake, yani period, na aliamua kutumia vidonge vya kukata hali hiyo kwa muda. Hatimaye alitimiza lengo lake la kukutana kimwili na Offset, na alikuja kumsimulia Offset story hiyo mwezi mmoja baada ya kukutana kimwili. So inakuwa ni interesting story kwa Cardi B kumkubali muuni huyu kutoka kwenye kundi la Migos, jamaa anaitwa Offset. Lakini sasa hivi pia nikukumbushe kwamba Cardi B amepromise anatamani tena kuwa na mtoto na Offset. So hii ina sound kwamba labda Offset ni baba bora, ni mshikaji, mtu wa karibu kabisa na michongo mingine kibao. Hii ni moja kati ya story kubwa kinoma. Unaweza kutukumbusha basi story yako kidogo ya mpenzi wako, mara ya kwanza mlipokutana, changamoto gani ilikuwa imetokea na ulisolve? Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection.